Ndugu zangu, naomba niseme mradi huu unaenda kufungua historia kubwa kama walivyosema pale watu wa awali. Jambo la kwanza, mradi huu kwanza tathmini yake iliyofanyika ambapo idadi ya fedha takriban bilioni 14.48 hizi ni fedha za fidia. Lakini hata hivyo kama ilivyosemwa bilioni 6.2 fedha hii inaenda kwa wananchi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa tunaenda kufungua katika utekelezaji wa mradi huu. Tanzania inaweka historia katika mradi huu wa kwanza mkubwa katika upande wa magadi soda. Nchi yetu kwa miaka mingi imekuwa ni mpota mkubwa, mwingizaji mkubwa wa madini haya kwa ajili ya shughuli za viwanda. Viwanda vyetu vya vioo, viwanda vyetu vya sabuni, viwanda vyetu vya nguo, viwanda vyetu vingine vya madini, hasa katika upande wa madini wa usafishaji, upande wa petroli. Hii kazi ni kubwa, sasa tunaenda kufungua nchi yetu kwa mradi huu mkubwa. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanaengaruka, ndio maana ameamua kutoa fedha hizi ambao wananchi wake sasa wanaenda kulipwa fidia. Lengo kubwa ni kwamba mradi utekelezwe, lakini haki za wananchi ziweze kulindwa. Tunakumbuka ni kwamba wakati mwingine kuna miradi inatekelezeka, fidia haitolewi kwa muda unaokusudiwa. Lakini katika kupitia mradi huu Mheshimiwa Rais amesema katika kipindi cha awamu yake, katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ajenda ya kwanza kumjali wananchi. Na hili naomba niwapongeze sana ndugu zangu wana Monduli, niwapongeze sana ndugu zangu wa Engaruka kwa fedha nyingi ambazo zinaenda kutekeleza na kuhakikisha mnalipwa fidia kwa ajili ya utekelezaji mradi huu. Kama tulivyosema pale awali kupitia taarifa mbalimbali, mradi huu sasa maana yake ni nini? Unaenda kutekeleza viwanda viwili vikubwa kwa awamu ya kwanza. Kwa lengo kubwa ni kwamba viwanda hivi vitakuwa viwanda vya msingi vikitaochochea viwanda vingine funganishi vya mradi huu. Matarajio yetu makubwa kwa wilaya ya Monduli, tunategemea eneo la Engaruka litabadilika sana, na hasa katika uwekezaji. Wana Monduli, ni waombe jiandaeni na mabadiliko makubwa katika eneo hili. Maana yake eneo hili litakuwa ni kivutio mbalimbali hasa cha utalii, lakini sehemu ya biashara. Eneo hili watu wengi watakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini waombe wana Monduli, katika fursa hii ya huu mradi mkubwa, ni waombe tuwe kipaumbele cha kwanza kuchangamkia fursa pale baina ya kazi zilizobainika zile ambazo tunaweza kufanya katika upande wetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais yeye ndio mwenyekiti wake, katika kipindi hiki cha karibuni katika utekelezaji mradi huu chini ya shirika letu la NDC, jambo la kwanza, utoaji wa fidia ya shilingi bilioni 15.4 ambazo zimeelekezwa katika mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mradi ule ulikuwa ni mradi wa historia wa siku nyingi, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa fedha kwa ajili ya kulipa fidia wananchi wa Liganga na Mchuchuma. Ikawa hiyo haitoshi, katika utekelezaji wa miradi mkakati, Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza na hivi sasa mkataba mwingine umesainiwa, mradi wa Maganga Matitu ambao huu unaenda kuzalisha chuma hali kadhalika. Eneo la tatu la mradi huu ni hili, ndugu zetu wa NDC, na hakika mkurugenzi wetu wa NDC naomba nikupongeze sana. Wewe na wakurugenzi wenzako ambao mko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ninaona sura ya maendeleo kupitia kwenu. Utekelezaji wa mradi huu unaenda kuweka historia ambayo muda mrefu sana watu walihangaika. Miaka takriban 20 ambao mradi huu ulikuwa ukizungumzwa katika majukwaa mbalimbali. Leo hii sasa fidia inatolewa, mradi unaenda kutekelezwa, vijana wapate ajira, uchumi uweze kutengenezeka. Ndugu zangu, naomba niwaambie, katika upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuona matarajio yake kwa Watanzania waweze kupata fursa kubwa ya maendeleo, kwa lengo kubwa ni kwamba washiriki vizuri. Ndio maana lengo kubwa la uzalishaji wa ajira, hatuwezi kupata ajira bila kuwa na mipango sahihi ya kuwekeza, na hasa katika upande wa viwanda. Malengo ya Mheshimiwa Rais ambayo muda wote ameainisha ni kuhakikisha kwamba upande wa uwekezaji na viwanda ufanye vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwahakikishie wana Monduli, dhamira hii ya Mheshimiwa Rais ambayo leo hii nimekuja kumwakilisha, leo hii ndio inajionyesha katika eneo hii ya tarafa hii na kata hii ya Engaruka, ambalo kubwa ni kwamba wananchi wa Engaruka wanaenda kuweka historia wakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa maendeleo. Ndugu zangu, naomba tujiandae. Kama nilivyosema, naibu waziri wa ardhi amezungumza jambo kubwa sana, swala zima la kuweka matumizi bora ya ardhi. Lakini sio hivyo, kupitia mradi huu naomba niwaombe tena kwa mara nyingine, kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na ofisi ya ardhi, hakikisheni eneo hili mweke vizuri mipango miji, kwa sababu tunatarajia kwamba eneo hili watu watakuja kujenga hoteli na uwekezaji wa aina mbalimbali. Kufanya hivyo, lazima tuhakikishe mji wetu huu Tunauandaa vizuri kwa ajili ya kupokea mradi huu. Tukifanya hivi tutakuwa tumejitendea haki sana sisi wa Tanzania, sisi wana Monduli na sisi wana Engaruka. Ndugu zangu, nchi yetu ukiangalia changamoto kubwa ilikuwa ni kutumia fedha za kigeni kwa ajili ya kuagiza malighafi. Leo hii nyie wana Monduli, nyie wana Engaruka, mnaenda kwa watu wa kwanza ambao eneo lenu linaenda kutumika katika kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa lengo la kukuza uchumi wetu.
Zamani kabla Daktari Samia hajawekeza pale Tanga, tulikuwa tuna malori 60 yanayopita Arusha. Na kwa nini yanapita Arusha? Malori hayo yanapita Arusha kuelekea Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, hii ikiwa ni shortcut yao baada ya kutoka bandari ya Tanga. Kwa uwekezaji aliofanywa wa takriban bilioni 400, malori yametoka 60 kwa siku, sasa tuna malori 600 kwa siku yanayopita Arusha. Nimemwomba waziri wetu wa uchukuzi na amekubali, anamtuma kijana wake Kadogosa, tunafanya kikao, lakini pia tumeongea na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari ndugu yetu Mbosa, tunakwenda kujenga bandari kavu Arusha, na tunakwenda kuitumia reli inayotoka Tanga kuja Arusha kutubebea makontena. Maana yake nini? Malori zaidi ya 600 yatahamia kwenye treni na kuhakikisha kwamba makontena yale yanaingia Arusha kwa njia ya treni. Lakini akiingia Arusha, maana yake yale malori 600 kwa siku yatapaki Arusha. Bandari kavu itakuwa Arusha. Yaani kwa lugha nyepesi, tunatengeneza bandari ambayo mtu mwingine akija Arusha hataamini kama Arusha hatuna bahari, hataamini Arusha kama hatuna ziwa, kwa sababu tutakuwa na bandari ya kisasa na kubwa yenye uwezo wa kuhudumia nchi 4 zinazopakana na mkoa wetu wa Arusha, ikiwa ni sehemu ya shortcut ya kupeleka mizigo yao kwenye nchi zao. Hii yote ni fursa ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaileta kwa wananchi wa mkoa. Kwa kama kuna mtu ana mpango wa kuhama Arusha, mwambie unahama, unaacha utajiri, unaenda kutafuta umaskini. Tuna imani leo hii itakapoanza kufanya kazi ndio itakuwa kiungo, kama alivyosema mtendaji wetu mkuu wa shirika letu NDC, la kubeba magadi soda hapa kuyapeleka kwenye bandari. Na wakati tunaongea na Kadogosa akasema haitaishia tu hapo. Mheshimiwa Waziri Mbarawa amemwelekeza wataunganisha kile kipande cha kutoka Ruvu kwenda Tanga, ili mizigo pia inayotoka Dar es Salaam inayotaka kwenda kwenye hizi nchi jirani wana option ya kuchagua barabara au reli inayotoka Dar es Salaam kwenda Tanga, Tanga waunganishe. Maana bandari ya Tanga na bandari ya Dar es Salaam zitafanya kazi kuja kuhudumia Arusha, na Arusha itakuwa bandari kavu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wananchi wetu. Kwa hiyo mimi ni waombeeni wananchi wa mkoa wa Arusha, tufanye mambo makubwa mawili. Moja, tutunze na kulinda amani ya mkoa wetu, amani ya nchi yetu. Lakini la pili, tuendelee kuwatia moyo viongozi wetu, akiongoza rais wetu Daktari Samia pamoja na mawaziri wake, kuhakikisha kwamba tunaleta matokeo ya mabadiliko ya maisha yetu ya kila siku. Mheshimiwa.
Wakati nimefika kwenye hizi fidia, kulikuwa kuna changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ilikuwa kwamba kuna watu wanasema walihama, kwa hiyo wakati wanakuja kufidia tayari watu walikuwa wamehama, maeneo yao hayakujulikana kama yako wapi. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie kwamba kama kutakuwa kuna mtu ana haki yoyote kwenye fidia hii, sisi kama wasaidizi wako huku chini tutahakikisha kwamba tunasikiliza kero zote. Na bahati nzuri mimi katika usimamizi wa fidia nimesimamia maeneo mengi. Kama kuna changamoto basi kuna fomu ya kujaza, mtu anajaza, ili kama kuna sehemu ilikosewa kukupata basi nina uhakika kabisa kwamba utakuja kupata. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi kwa sababu jamii zetu, Mheshimiwa Waziri, ni eneo huria, huwa inakuwa ni maeneo huria. Mtu anakaa miaka 10 anaondoka anaenda kukaa kijiji kingine miaka 10, kingine miaka 20. Sasa akija kusikia kwamba kuna sehemu alikaa na amefidiwa, anajua ana haki pale. Kwa hiyo nikawa naambia na wazee kwamba naombeni sana, wakati sasa umefika kwamba ukikaa sehemu basi uweke demarcation kwamba jamani, eneo hili ni la kwangu, ili mwenyekiti wa kijiji akujue. Ikitokea sasa fidia, kusio kuna mchanganyiko wa taarifa kwamba eneo hili ni la kijiji au eneo hili.
Tumefanya utafiti wa kiasi cha magadi soda yaliyopo, na Mungu alivyo mkubwa, unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Kiasi ambacho kimegunduliwa hapa kikawa ni kikubwa mara nyingi ya kile ambacho kiko kule kwenye natron. Kwa hiyo Ile confirmed reserve ambayo iliweza ikapatikana kwenye ile eneo ni takribani mita za ujazo milioni 3,813.3 ambazo zinaweza zikazalisha magadi soda kiasi cha milioni 7.6, milioni 768. Sasa kwa uwezo ambao tulikuwa tumepanga kuzalisha lita milioni 1 kwa mwaka, haya magadi yangeweza kutumika kwa miaka 700. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, ili eneo tumeamua tuwe na kampuni zaidi ya moja. Kwa hiyo tutakuwa na kampuni mbili tatu hapa kwa ajili ya kuzalisha. Tumepata leseni, tushukuru Wizara ya Madini iliweza kutupa leseni. Hii leseni hapa ni ya kipekee, huwezi kupata leseni ambayo ina siku ya kilomita 244. Lakini tunashukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini wakati wa Mheshimiwa Dr. Biteko ambaye sasa hivi ni naibu waziri mkuu aliweza kusaini na kutupa ile leseni. Tumefanya uthamini na hapa tuna wananchi 599 ambao watalipwa fidia. Eneo la ekari 62,060 ambalo kuna vijiji vinne wanaenda kulipwa fidia. Kuna kijiji cha Engaruka chini, Edonyonado, Irendani na Mbashi. Karibu 60% zinaenda kwenye kijiji cha Mbashi. Jumla ya fidia ambayo itakayolipwa hapa Mheshimiwa Waziri ni bilioni 14.4. Amesema Mheshimiwa Mbunge ni fedha ambazo zimesubiriwa kwa muda mrefu. Kila mara tumekuwa tunakuja tunaongea na wananchi hapa, nafika mahali mpaka wakawa wamekata tamaa, lakini tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Dokta amewezesha sasa hili linawezekana. Na ili kurudisha ile imani ambayo walikuwa wamesubiri kwa muda mrefu, ilibidi tuanze kulipa fidia jana. Na Mheshimiwa Waziri, jana tumeweza kulipa watu 50 na leo utawaona hapa. Na wengi, mmoja wapo kiongozi wao mmoja diwani ameniambia bana, nashukuru kuna hela zimeanza kuingia kwa wananchi wangu, ananiambia. Kwa hiyo hilo limeenda. Lakini kubwa sana, Wizara ya Fedha ilikuja kufanya uhakiki hapa. Na hii kazi ya uthamini, Mheshimiwa Waziri, ilifanywa na halmashauri na hakukuwa na tofauti. Tunachoenda kufanya na tulichoahidi ni kwamba tutafanya ufidiaji wa fidia kwa uwazi wa hali ya juu. Malalamiko yoyote ambayo yatakayotokea, kama alivyosema mkuu wa wilaya, yote yatashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu zote za sheria, ili kila mtu ambaye anatakiwa kupata fidia apate haki yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, fidia hii imejumuisha mambo mengi. Tunalipa fidia ya nyumba zote ambazo zilizoko hapa. Tunalipa takriban milioni 212, lakini tuna posho za makazi kwa sababu hao watu walikuwa wanaishi kwenye haya maeneo. Lakini tunalipa posho ya usafiri wote ambao wako kwenye hii pesa ambayo tunawapa, kuna pesa ya usafiri. Lakini tunalipa pesa ya kifuta machozi kwa yale makaburi yote ambayo yalikuwepo, nayo yatahamishwa na wenyewe watalipwa hizi fedha.
Mimi naitwa Onesmo Ismail Naikoyo, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Engaruka katika halmashauri ya wilaya ya Monduli. Na kimsingi tunaipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita kiongozwa na mama yetu Mama Samia kwa jitihada kubwa za mradi huu mkubwa wa kimkakati ndani ya nchi yetu, ambao kwa kweli unaleta tija na manufaa makubwa kwa wananchi wa Engaruka. Leo hii watu wanazinduliwa kulipwa fidia ili waweze kupisha eneo la mradi. Lakini kuna pesa ambazo zitalipwa vijiji vile husika ambavyo ardhi yao itatumika, ambayo sasa fedha zile zitapitia halmashauri kwa mkurugenzi na ambazo zitasaidia kufanya shughuli za maendeleo za wananchi. Kwa hiyo kimsingi mradi huu unaotekelezwa huku kwetu Engaruka una manufaa ndani ya jamii yetu, vijiji vya Engaruka, vya Relendeni na Engaruka chini, Mbashi na Ndonyo kwa kata ya Mfereji.
Lakini pia ndani ya wilaya ya Monduli nzima tuna faida kubwa sana ya kutengeneza fedha za ndani ambazo zitasaidia kwenye miradi na ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo hilo kwa kweli ni mradi ambao ni wa kimkakati ambao umeanza siku nyingi. Namshukuru sana Mama Samia kwa sababu ulianza enzi ya Mheshimiwa Edward Lowassa akiwa mbunge, baadaye akaja Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini aliyeweza yote sasa ni Mama Samia. Na tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Jafo, ambayo kimsingi ndio amesimamia utaratibu huu mzima na sasa unafikia mwisho. Na sisi kwetu labda madhara kidogo ambayo tunahofia labda au mapendekezo ambayo tunatoa kama jamii kwa niaba ya wananchi ni kwamba tunaomba sana serikali wakati wa mradi unapoendelea kwenye utekelezaji, basi yale maeneo yalikuwa ni maeneo kwa miaka yote ya malisho ya mifugo na wanyamapori. Kwa hiyo tungeomba malisho ya mifugo iendelee pia kuwepo kama ambavyo haitakuwa na madhara labda kwenye mradi, basi mifugo endelee kuneemeka nao kupata chakula, ukilinganisha kwamba uchumi wetu mkubwa wa makabila yetu ni ufugaji. Kwa kweli ndio kitu inayotupa kipato. Lakini pia tuna mradi wa maji wa mto Engaruka. Maji haya sasa ni hayatoshelezi kulingana na ongezeko wa watu na maeneo ya kilimo. Kwa hiyo tunaomba pia na serikali hili, tulishawaomba tangu mwanzo kwamba maji haya wakichukua, kwa kweli haya maji hayatatosheleza, italeta maugomvi na jamii, na tungependa mradi huu mkubwa wa kimkakati tufanye kwa amani, tukishirikiana na wananchi na wadau watakaokuja kujenga kutekeleza mradi.
Vipi ishu ya barabara?
Tunaomba pia na serikali kwa kweli, barabara haiko vizuri, hata miundombinu ya maji pamoja na swala la umeme, ili mradi basi uweze kuanza. Tunategemea kwamba shughuli hizo zifanyike ili mradi uweze kuanza kwa kweli.
Mbali na changamoto hizo, tunafahamu kata hii ina changamoto nyingi, ikiwemo kama ulivyosema barabara, maji na hata labda masuala ya afya.
Majina naitwa Mwemolaiza, ni mzaliwa wa hapa Engaruka, nimesoma hapa Engaruka. Kwanza tumeona kwanza huu mradi unapokuja ni changamoto, yani tunaishukuru serikali kuileta mradi kama huu, kwa sababu sisi kama wafugaji tulikuwa tunateseka sana. Wafugaji nani, mifugo yetu wanapata shida kwenye huko porini wanapo hamna majani, kwamba tukaona angalau kama huu mradi ukija tunaweza tukapata manufaa makubwa, kwamba tutapata hela kwanza ya kununua, ya kuweza kujikimu, pia kuongezea na vitu ambao kwamba kwa sababu utakuta kijana alikuwa na malengo labda ya kufuga hana hela. Kwa hiyo mradi kwamba umeleta asilimia, utaleta maendeleo makubwa sana, au utaleta manufaa kwa vijana wa Engaruka.